Jamaa akaanza kufanyaje? Akamwambia tangulia.
Eh, eh.
Naona yule jamaa yangu akaikabidi ashuke kwenye mtumbwi akanyage maji.
Eh. Eh.
Kweli alivyo nanili, alivyotoka kwenye mtumbwi akakanyaga kwenye maji, sababu kwenye maji si una miguu inaenda.
Mm. Eh. Ah, eh.
Alivyofika maji kama humu, nikaona amepotelea yako chini.
Mm. Chini. Eh.
Unaona, na yule jamaa na yeye hivyo hivyo tu tena. Yule jamaa yeye yani alifanya tu hivi chini tu, yani kama vile anavyoshuka kuna sehemu kama vile anakanyaga, naone kapotelea yako.
Kawaida tu. Eh. Ndio, ndio. Eh. Ehe.
Sisi hapa juu tumebaki wawili, tumepigwa bumbuazi, hatuamini.
Ah. Eh.
Sasa mimi nikawa najiuliza sasa moyoni hivi,
Mm.
mbona nakuwa nakwepa mambo mambo mengi, mbona yanakuwa yananitokea tokea ya mambo ya ajabu, ili nalo tena lingine limekuja, yani siamini.
Ndio. Eh, eh, eh. Ehe. Eh.
Tumekaa pale, tumekaa karibia nusu saa nzima tuko pale.
Eh. Nusu saa nzima. Eh.
Mwenzangu nikamwambiaje, bane, kinacho cha kufanye huyu labda ameenda, maana sasa tuwashe mashine tufanyeje, turudi.
Eh. Ndio. Eh. Mhm.
Kweli bana, na mwenzangu tukaelewana, yani hatuamini kilichotokea, na yani tunatetemeka hivi uoga, muone.
Eh. Woga. Mm. Mm.
Basi jamaa yangu bana akawasha mashine.
Eh.
Mashine alivyowasha ikawaka vizuri tu, ilivyowaka vizuri akaweka gia.
Eh. Mm. Ehe.
Kitendo cha kuweka gia hivi, mtumbwi hautembei,
Eh. Eh, hautoki.
hautoki.
Ehe.
Yaani mashine inazunguka kabisa hivi, ile propela yake unaona inazunguka kabisa hivi, inasukuma maji, ila mtumbwi ufanyeje?
Eh. Eh, eh. Hauondoki.
Hauondoki.
Mm.
Yaani inakuwa kama vile umekaa chini, umeona.
Eh, eh. Mm.
Tulivyoona tena hali kama ile, ikabidi tena tuwe wapole tu sasa, tukabaki tena kuangaliana machoni, hivi ni kweli kweli kabisa tunachokiona.
Eh. Eh, eh. Mnachokiona? Mm.
Tumekaa kama dakika 5 hivi, tukashtukizia tu yule jamaa tayari ameshashika pindo,
Eh. Ehe.
umeona, kaishashikilia pindo, umeona, ana sufuria kubwa,
Eh. Eh. Sufuria? Eh.
amebebelea sufuria hivi.
Aha.
Akafika akasema, jameni nipokeeni.
Aha.
Tukaanza tena sisi kumuogopa, hivi ni kweli ni yeye?
Eh.
Sasa yule mwenzangu akalipokea lile sufuria akaliweka pembeni pale, na yeye akapanda kwenye mtumbwi.
Eh. Eh. Okay.
Naona ile kitendo cha kupanda kwenye mtumbwi kweli unamuona ameloana.
Eh. Amelowana maji kidogo. Eh.
Sasa akaanza kutuambia kwamba bana, jamaa nimefika kule ila amenipa hela hii hapa.
Mm. Eh. Eh.
Naona ila alivyonipa hela akadaije
Eh.
niwaletee chakula hichi hapa, sababu mimi nimefika kule nikapewa na chakula nikala.
Mm. Yeye. Aha.
Yani anavyotuambia tunamwangalia hivi, hatuamini hivi, huyu anachokiongea ni kweli?
Eh. Eh. Okay.
Muone.
Mm.
Basi jamaa anatuelezea pale,
Eh.
jamaa anatuambia mle kuleni bwana, msosi tuliouona mle kwenye sufuria,
Eh. Eh.
msosi wa adabu.
Ulikuwa msosi gani?
Yaani ni nyama ambazo ni nyama, sijui nyama za ng'ombe, kuku.
Eh.
Kuku, yani kuku alikuwa amekatwa tu hivi katikati hivi, wamepikwa, yani wanavutia hivi, yani unavyofikaga mle kama kwenye mahoteli makubwa.
Eh, eh.
Umeona zile mahoteli makubwa misosi wanayopikaga mle ile ya bei bei.
Eh.
Baba ndio kijana sisi ndio tumeletewa tule. Umeona?
Ah, eh.
Tukasema
Aha.
sasa sisi tukawa na woga woga.
Mnaogopa?
Kuogopa kula. Jamaa yeye mwenyewe akaanza kula bana kwanza.
Ehe.
Akachukua lile kipande la likubwa linyama hivi likubwa, akawa anakula tu pale, anakula pale.
Eh. Eh.
Ila sasa kingine alichotuambia sasa, jamaa anatuambia nyinyi kuleni bana, msiogope.
Mm. Eh. Aha.
Sasa tukabaki tunamshangaa jamaa hivi, analoongea ni kweli? Umeona?
Eh.
Hatujakaa sawa jamaa bana akasema ngoja mimi nianze kula kwanza niwaoneshe mfano. Jamaa kaanza kula pale.
Mm.
Sisi tukaona na sisi tule tu. Kwani tukaanza kula bro, msosi wa maana.
Ulikuwa fresh.
Huwezi amini jamaa yangu, misosi wa maana mone.
Mm. Aha.
Ila anatuambiaje nyinyi mle? Ila jamaa alivyoniambia anadai kwamba hivi ameshatukalili, na maana hata kesho na kesho kutwa kisha kuja pale pale kwenye boti yetu kutaka kuchukua tena boti ya atumpelekee mizigo, atakuwa anatuchukua sisi sisi tu, hatachukua tena watu wengine.
Yeah. Ah, okay.
Sababu sisi anasema eti ametupenda.
Mm.
Mone.
Okay.
Lakini jamaa yote anayoongea sisi tuko kimya.
Mmetulia tu.
Yani hatuamini jamaa anachokiongea. Kweli hiyo siku tulivyomaliza kula pale, tukawasha boti tukarudi.
Yeah. Mm.
Tulivyorudi jamaa anasema ila haya yote yaliyotokea huko tusiende kusema wapi kule mwani, tukifika nchi kavu iwe siri yetu tu. Muone.
Ah, okay.
Asi kweli tukawasha boti.
Ah.
Kuwasha boti bro, yani ile kumaliza kuwasha boti, kuweka tu gia hivi, boti ikatembea na kutembea.
Mm.
Umeona, ikawaka na kuwaka ikatembea.
Ikawaka. Eh.
Lakini ile mwanzo tulivyotaka kumwacha jamaa, boti haikutembea.
Aha.
Umeona tena maajabu tuliyoyaona hapo sasa.
Yeah.
Basi tukafika kweli hiyo siku, tukafika Mwaloni, tukamkabidhi bosi mali yake. Tulivyomaliza kumkabidhi na pesa, bosi akatupa chetu kidogo, tukagawana gawana na wenzangu.
Mm. Okay.
Sasa tulivyomaliza kugawana hiyo siku sasa tukapumzika, hatukwenda kazini.
Mm.
Tukasubirishia tena, tukakaa kama siku mbili tatu.
Yeah.
Tuko pale pale sasa Mwaloni, bado tupo tupo hapo, kushtukizia yule yule jamaa
Mm. Hiyo ni siku nyingine. Okay.
yule yule. Alafu tena kibaya zaidi, tulikuwa tujapata tenda sehemu nyingine tokea hiyo siku, hamna.
Hamjapata kazi. Okay.
Mone
Mm.
kushtukizia anatuambia vijana vipi, kumcheki ni yule yule. Tukataka kumuogopa jamaa, akasema hapana, kwani niliwazuru?
Yeah.
Akasema hamna, hasa kama sikuwazuru nibebeni mizigo zangu twende.
Mizigo mingine tena.
Mizigo mingine tena.
Okay.
Basi hata bosi hatukumwambia kilichotokea, tuliokutana nayo kule bosi hatukumwambia.
Yeah.
Yeye alijua tu bosi labda tumefika mpaka nchi kavu tulikokuwa tunaenda na kurudi.
Yeah. Mm.
Muone. Tukapakia mizigo yake, tukapakia, tukapakia, tukapakia.
Mm.
Asi hiyo siku alitoaga hela nzuri kweli, 250,000.
2.5. Okay.
Anatuambia msiwe na wasiwasi.
Mm.
Nyinyi niliwaambiaga kabisa. Hasa kama mngelikuwa na wasiwasi, mbona mlivyofika nchi kavu hamkusema? Nyinyi mlikuja mpaka hapa nchi kavu, mimi nilikuwa nawafuatilia tu nawasikiliza.
Yeah. Okay.
Unaona anavyotuambia jamaa.
Mm.
Tukabaki tu sasa tunaangaliana machoni na wenzangu hivi. Kweli.
Mm.
Sasa tumemaliza kupakia, yule jamaa yetu mmoja akataka kutuchenga ba.
Ah, kimbia au?
Kwamba aondoke atuache sisi wawili.
Yeah.
Yule jamaa yani sijui alikuwa na uelewa gani, mimi hata sikuelewa.
Yeah.
Kushtukizia tu anamwambia yule mwenzetu, wewe usikimbie. Twende tu, hiyo ni hofu, ni hofu unayo ulionayo, ni hofu tu.
Mm. Yeah.
Muone.
Mm.
Yaani jamaa sijui alimjuaje kwamba hivi anataka kututoroka.
Okay.
Ndio tukapakia mzigo, tukalianzisha tena safari hiyo siku mara ya pili.
Yeah. Mara ya pili. Yeah.
Bwana tumeenda.
Mm.
Tumeenda. Tumeenda. Yale maji tuliokuwa tulioendea hiyo siku hatukwenda tena huko.
Mm.
Alituambia twende sehemu nyingine. Muone.
Aha.
Kweli tukaenda, kufika katikati ya maji, jamaa kweli kama vile kawaida yake, wewe nishusheni.
Mm. Aha.
Sasa kwa vile ilikuwa limeshatutokea na ile mara ya pili hatukukataa. Kweli kabidi tu, haikuwa kazi ngumu.
Haikuwa kazi ngumu. Yeah.
Hiyo sasa mara ya pili kweli tukashusha jamaa yangu.
Okay.
Tukashusha, tukamaliza kushusha. Sasa hiyo siku hakuuliza kwamba hivi nani tunaenda naye. Nishtukiza tu ananisonta mimi, wewe inabidi utende ukachukue hela.
Mm.
Mapigo ya moyo yakawa yako hivi kweli.
Amemsontesha nani?
Akanisonta sasa mimi.
Kwamba wewe nimekupenda wewe.
Ah. Okay.
Twende nikakupe hiyo hela uje nayo.
Mm.
Mapigo ya moyo sasa mimi ndugu yangu, yani siamini.
Okay.
Jamaa bana, nikashuka.
Mm.
Nilivyoshuka, yani kwa macho ya kawaida tu hivi unaona ni ziwa kabisa. Ila ukishaingia moto hivi, ukafikisha hapa hivi, nchi kavu kabisa bro.
Eh. Mm.
Nchi kavu kabisa bro.
Aha.
Tena naona watu wengi, watoto wanacheza, magari yanatembea.
Aha. Okay, okay.
Tumefika kule
Mm.
bro, macho yangu haya sikuamini kabisa kilichotokea pale. Tukafika mpaka kwake.
Mm.
Jamaa na nyumba tu kubwa nzuri.
Mm.
Umeona? Kafika ile mizigo ikawa imeshawekwa kabisa, yani jinsi ninavyodumbukiza hivi majini.
Eh.
Yani kule kama vile kuna watu wanaichukua, wanairundika kabisa, wanaiweka sehemu.
Sawa, sawa.
Umeona? Tulivyofika tu hivi, jamaa akasemaje bane? Akanipa ile hela 250,000.
Mm.
Kunipa ile 250,000. Sasa kabla hajaniruhusu kwamba hivi sasa nirudi,
Eh.
akajitokeza bibi mmoja.
Okay.
Sasa kujitokeza bibi mmoja yule, akaanza kuongea naye yule jamaa. Ah, leo na mgeni. Hawa ndio wamekuleta na leo. Akasema ndio hawa.
Mm.
Ah, nimempenda kweli huyu.
Mm.
Huyu mjukuu ananiita huyu mjukuu nimempenda kweli.
Okay. Okay.
Vipi kama akiishi huku?
Mm.
Tumtafutie na mwanamke kabisa huku huku, aishi huku huku.
Okay, okay.
Yule mzee ananiambia eti unamsikia anavyosema, vipi ukiishi huku huku?
Mm.
Yaani mimi hata sijielewi elewi kabisa, sielewi kabisa. Yaani najiona kama vile sijui niko wapi. Umeona?
Mm.
Ah. Nikasema hapana. Ah, hutaki eh. Hutaki kabisa eh. Kweli eh. Kwa hiyo napenda ukaishi huko unakoishi wewe eh. Kweli eh. Kushtukizia sasa tena anasema hivi.
Mm.
Lakini wewe si ushaua.
Mhm.
Hujamuaga mama yako wewe.
Eh.
Na ukaenda kumtelekeza sehemu.
Okay.
Na mpaka sasa hivi ile nyumba uliyomwacha hakuna hata mpangaji anayeishi mle.
Aha.
Mpangaji akifika kwenye ile nyumba uliyomwacha mama yako hamalizi siku mbili.
Ndio.
Hata wakinunua chakula wakapika ugali hawaukuti, chakula chote kinabebwa.
Okay.
Haya, nenda.
Okay.
Sasa mimi nikawa najiuliza, mbona mimi haya mauzauza ya hivi hayaniishi?
Mm.
Kila mara nakutana nayo, kila mara nakutana nayo. Ile tena nimekutana na ile. Yule jamaa bana akaniruhusu bana.
Eh.
Nenda bana.
Mhm.
Blaza. Yaani kitendo cha kuinuka tu hivi nilikuwa nimekaa. Kitendo cha kuinuka tu hivi nikajishtukizia nimeshashika mtumbo. Nikaona najua kabisa.
Eh.
Mpaka na wenzangu akaniona vipi?
Mhm.
Nikawapa ile hela, wakanishika mkono wakanivuta.
Hawakuondoka.
Ah, wakuondoka.
Mm.
Lakini sasa yale mazingira nikawa nasema hivi, wenzangu wakaniuliza amesemaje?
Eh.
Akaniambia hamna. Ila yale sasa niliyokuwa kukutana nayo mimi kule sikutaka kuwaambia, nikakaa kimya.
Eh. Ah, sawa. Eh.
Sasa tumeenda tumefika nchi kavu. Kwa kweli ile kazi nikaiogopa, sikutaka tena kuiendelea.
Eh. Aha. Okay.
Unaona, sikutaka kuiendelea, nikaona sasa hapa nifanye labda kazi zingine, labda tu nifanye nitafute tu kaboti kengine, labda kanako endaenda kuvua labda samaki, labda nifanye tu kazi za kuvuavua samaki, niachane na hii kazi ya kubeba
Eh. Eh.
Mizigo Kutumia boti.
Ya watu. Nikapata boti moja. Nikapewa nyavu. Nikapewa na jamaa wangapi? Wawili. Mimi nikawa watatu. Tukakabidhiwa na huyo bosi nyavu, tukapakia. Kesho yake bana tukaenda mzigoni. Hiyo siku ya kwanza tumeenda, tukaja na visamaki vizuri tu.
Okay.
Tukamuuzia bosi. Sasa pale Mwaroni kulikuwa na tabia ya wao wanawake, ikifika asubuhi wengine wanakuja kununulia samaki pale pale Mwaroni tu.
Sawa.
Hawategemei mpaka zifike sokoni. Ndio wengine wanawahi tu ila asubuhi.
Watumiaji wa kawaida au wateja?
Wateja.
Wa kuuza samaki nyingi au mtu wa kwenda kula nyumbani?
Kuna wengine anafika pale anachukua pale kama labda anachukua 6, 7, 8. Anapeleka labda na yeye kwenye visoko hivi vidogo vidogo.
Okay.
Anakuwa anaenda anauza, anadunduliza. Siku ya kwanza tukagoa, tukauza. Siku ya pili tukagoa, tukauza. Siku ya tatu hatukwenda. Tukapumzika.
Yeah.
Siku ya nne tulivyoenda,
Yeah.
tukagoa asubuhi, tukafika asubuhi nchi kavu. Ile nimefika tu hivi nchi kavu ile asubuhi, nikamwona dada mmoja mweupe mzuri tu.
Ndio.
Yaani shombe yake kama ya Kiarabu Arabu hivi.
Okay.
Sasa mimi nikawa nasema moyoni, hasa huyu mwanamke mzuri hivi ananunua samaki, na akaja kwenye ile ile boti yangu ile niliyokuwa nayo mimi.
Okay.
Akanisalimia vizuri. Akaniambia bwana, nataka niuzie samaki hizi.
Ndio.
Siamini basi anachokiongea. Akachukua samaki kama 4 ambazo gharama yake kiwastani kama vile 40,000 tu au 50,000. Lakini alinipa hela nyingi kweli, karibia laki na
Samaki wachache.
Nikasema hivi kweli. Nikachukua ile hela. Nikakatapo kidogo na mimi sasa nikasema hizi zote nimpelekee boss. Boss nimpelekee tu ya kwake. Na mimi ngoja nichukue hapo kidogo.
Okay.
Nikampelekea boss kama 80,000. Umeona? Na hizi zingine zilizobaki sasa tukagawana na wenzangu.
Yeah.
Sasa boss nilivyompelekea akaniambia, leo umepata mteja mzuri. Wewe. Kushtukizia ile dada ananiambiaje, na kesho nakuja.
Yule yule?
Nikasema haina tatizo. Kweli kesho huyu hapa.
Kafika.
Kafika. Yaani kwenye macho ya kawaida, yani huwezi kumkisia tofauti kabisa, labda huyu ni mtu au huyu ni nani. Sababu mazingira kwanza ya wale watu wote wanaokuja kununua samaki pale Mwaroni tofauti kabisa na yeye alivyo. Kwanza mzuri.
Kwani wengine hao wamama wengine wanakuwa sio wazuri wanaokuja kununua?
Ni wazuri lakini ni wa kawaida tu.
Okay.
Naona ni wa kawaida tu. Alafu sasa yule shombe shombe yake yani kama vile Mwarabu Mwarabu hivi. Umeona?
Okay.
Sasa nikawa naenda na yani akawa na kile tukienda tukirudi anakuja. Ikafika hatua siku moja akaniambiaje, naomba unipe namba za simu. Kusudi nitakuwa nafanyaje, nitakuwa nakupigia.
Akakomba namba.
Sasa ile kuniomba namba za simu rafiki yangu, na mimi nikaona sasa hapa kuna kampando kazuri ka pesa.
Ndio.
Nikatoa mapema tu zile namba za simu nikampa.
Okay.
Sasa akawa ananipigia muda wote, akawa ananipigia.
Mnaongea tu?
Tunaongea, mara ananiuliza vipi leo umeenda kazini? Namwambia hamna. Una hela ya kula? Nasema hela ya kula sina. Leo si hatujaenda kazini. Ngoja mimi nikurushie hii hapa hela ya kula, ila usiwe na wasiwasi. Maana mimi na wewe tutakuwa pamoja tu kwenye kazi zako hizo unazofanya. Unashangaa mara 50,000 narushiwa hela ya kula tu. 20,000 hizi za kufikia tu. Yule mama nikampenda bana. Kweli nikampenda na mimi.
Okay.
Naona. Sasa siku moja tumefanya pale biashara asubuhi. Muone. Kushtukizana niulizaje, una mke?
Akasema hapana, mke mimi sina. Huna eh? Kweli kabisa. Akasema sina, unanidanganya wewe. Akasema mimi sina mke, naona bado mimi sijaoa.
Okay.
Kushtukizia ananiambia bana, nimekupenda kabisa, nataka tuwe karibu na wewe.
Mm. Okay.
Sasa bro, nilivyoambua vile, alafu na ninavyomcheki na mimi ninavyojiangalia, siendani naye kabisa hata kidogo.
Mm. Mm. Kipindi hiko yule mke wako bado unaye au mlishaachana? Yule wa mwanzo kipindi kile.
Yule wa mwanzo tulishaga achana, alikuwaga ameshaondoka.
Okay. Okay.
Naona
Mm.
Akasema sasa hapa, akaniambia wewe usiwe na wasiwasi, yani kuhusu hela ya kula mimi usiwe na wasiwasi.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kweli bro. Nikamwambia haina shida, tuishi wote.
Ah.
Sasa akaniambia mimi kule nako, akaniambia kule anakoishi yeye bado anapilika, ila sasa natakiwa ufanyeje?
Eh. Ndio. Mm. Mm.
Tafute chumba cha kupanga ili kusudi atakuwa anafanyaje, anakuja tunakuwa naye kiukaribu au kimwili.
Okay.
Ikifika hatua ya kuondoka, yeye anafanyaje?
Eh.
Anaondoka anaenda kwenye shughuli zake, na mimi nabaki na kwenye shughuli zangu.
Ah. Okay.
Sasa mimi nikawa namuuliza, wewe unaishi wapi?
Ndio.
Ananiambia mimi naishi, akawa ananiambia tu mimi naishi humu humu tu.
Eh.
Humu humu sehemu gani? Umeona?
Eh.
Siku moja nikamuuliza, mbona wewe haufanani kabisa na kazi unayoifanya?
Eh.
Umeona?
Mm.
Kushtukizia ananiambia ni maisha tu. Umeona, ila tukishaishi yote nitakwambia zaidi.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm. Mm.
Nikasema sasa hapa mbona maisha sasa nimeyapata. Yaani nilisema hapa maisha sasa nimeyapata kabisa.
Okay. Nimepata.
Kumbe nilikuwa nahangaika tokea zamani. Sasa hivi ndio nimeyapata ya maisha.
Mm. Okay.
Basi tumekaa. Siku moja akawa anakuja hivyo hivyo, yani chumba kwanza alitafuta mwenyewe, akanipa hela, tukaenda nikalipia.
Mm. Mm.
Yani akawa anakuja ikifika jioni saa 1 au saa 12, alikuwaga haji mchana.
Mm. Eh. Ah.
Ananiambia kwamba yeye ana kazi zake binafsi tu huko, ila akishatoka huko muda umeenda, ndo anakuja anafanyaje?
Eh.
Anakuja anaingia. Lakini saa zingine siku moja kilichokuja kuniogopesha kabisa sasa, ambacho mimi nikashindwa kuelewa ni mtu huyu au ni sio mtu.
Eh.
Nimo ndani nimefunga mlango.
Mm. Okay.
Yaani mimi nilishtukizia tu mtu ameshaingia
Mhm.
ndani.
Mm.
Nikamuuliza wewe umekuja saa ngapi? Akaniambia eti si hujafunga mlango, mlango umeuacha wazi.
Akasema hivyo. Eh. Na wewe mlango ukufunga?
Sasa ile ninavyojua mimi nilifunga.
Eh. Mhm.
Umeona?
Mm.
Nikielewa akishakuja atafanyaje? Atagonga kama kawaida yake anavyokujaga siku zote.
Eh. Ndio.
Yaani unamwona ni binti kabisa tu wa kawaida tu moja kwa moja.
Eh.
Tumekaa pale sasa ananiambia bana. Nikamwambia bana mimi na shida ya kuzaa, nataka mtoto. Umeona?
Yeye anasema. Ah.
Anataka mtoto.
Mhm.
Nikamwambia sasa mtoto tu tutampataje? Mimi mwenyewe haya maisha sina. Umeona?
Mm.
Haya maisha yenyewe ndio haya ya kupanga. Ni binadamu kabisa ninavyoongea naye hivi.
Eh, eh.
Umeona? Akaniambia usiwe na wasiwasi, tukishaishi yote vizuri nitakwambia tu ninakoishi na kazi ninazozifanya.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Lakini sasa mavazi anayovaa yani ni mavazi ambayo ni marefu mpaka chini.
Mm. Ah.
Umeona?
Mhm.
Sasa mimi ile huruka ya kusema kwamba hivi nianze kuwa na mashaka naye, hiyo huruka tena sina.
Eh. Hauna.
Sina kabisa.
Ah.
Kwanza ananipa hela. Umeona?
Okay.
Basi.
Mm.
Nikasema sasa ngoja.
Mm.
Alivyokuja jioni nikamwambia bana, nataka unipeleke huko kwenu unakoishi wewe, unakoendaga.
Mm. Okay. Yeah.
Akaniambiaje, tukishakaa vizuri mimi na wewe tukaelewana, nitakupeleka tu, hata usiwe na wasiwasi kabisa.
Mm. Okay. Ndio.
Umeona?
Ila sasa kule nakoishi mimi hawapendi mtoto.
Mm.
Umeona?
Hawapendi?
Hawataki mtoto nikae naye kule.
Eh.
Labda kama nikishazaa na hamia kabisa hapa hapa kwako, anakuwa mtoto anakuwa huko. Kule kwetu hawataki watoto.
Yaani mtoto unakaa naye wewe? Aha.
Sasa unamuuliza kwenu ni wapi? Ananiambia tukikaa wote, hata usiwe na wasiwasi nitakwambia tu.
Eh.
Jamaa yangu
Mm.
tumekaa naye yule binti karibia kama miezi miwili.
Eh.
Naone sio ile mara kwa mara anakuja, siku zingine aji, siku zingine anakuja, siku zingine aji, siku zingine anakuja.
Mm. Eh. Siku nyingine?
Sio mara kwa mara.
Ah.
Umeona? Sasa mara ya mwisho anakuja kuniambia kwamba yule binti kwamba bwana, mimi na ujauzito wako.
Baada ya
Baada ya muda mrefu tulivyokuwa tunaishi naye yule binti, ndo akaja kuniambia bwana, mimi na ujauzito wako. Nikasema kweli? Akasema kweli.
ah.
Kweli, kweli.
Eh. Eh.
Naona kwa macho hivi unaona ni mtu kabisa, binti mzuri, ila hadhi sasa alionao yeye na mimi yani nakuwa najiona kama vile haviendani kabisa hata kidogo.
Mhm. Sawa.
Umeona?
Mm. Mhm.
Tumekaa, anakuwa anaenda hivyo hivyo, anarudi hivyo hivyo. Anaenda siku moja moja, siku mbili tatu, anarudi, unashtukizia tu ameshakuja, mnalala naye.
Eh.
Siku zimeenda, kushtukizia akaniletea mtoto.
Ah. Mhm.
Ananiambia bwana, tayari mimi nimeshajifungua, mtoto wako huyu hapa.
Mm.
Na kweli ukiangalia ni mtoto kabisa.
Okay.
Tena mzuri tu.
Mm.
Umeona? Asi. Kweli nikambeba yule mtoto.
Mm.
Nikawa nasema kweli sasa hivi. Sasa hivi na mimi nimepata mtoto.
Mhm.
Umeona? Tukaishi naye siku ya kwanza. Lakini huyu mtoto alivyomleta, akienda kule kwao anakoendaga, haendi naye, anamwacha.
Mm. Eh. Anamwacha. Okay.
Naone.
Eh.
Akawa anasema kwamba mimi jinsi ya kumnyonyesha huyu mtoto sina, maziwa yangu hayakizi, ni mabovu.
Eh.
Kwa hiyo nikawa natumia vile maziwa haya ya kawaida tu. Anakuja na maziwa mengi.
Eh.
Naone, nakuwa tunamnywesha yule mtoto.
Ya dukani.
Ya dukani.
Mm.
Tunamnywesha yule mtoto, namnywesha yule mtoto. Tumeenda naye hivyo hivyo, tumeenda naye hivyo hivyo, tumeenda naye hivyo hivyo.
Mm.
Naona.
Mm.
Bana siku moja akawa amekuja.
Eh.
Alivyokuja akasema kwamba hivi, mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana,
Ndio. Mm.
ila kule ninakoishi mimi nikikupeleka wewe hauwezi kuishi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kuachie huyu mtoto umlee.
Ndio. Sawa.
Mimi sio binadamu wa kawaida.
Akakwambia hivyo.
Mimi sio binadamu wa kawaida.
Mm.
Mimi ni mzurulaji tu.
Okay.
Ila kwa vile umetaka mtoto, haya huyu hapo.
Aha.
Nikabaki kumshangaa hivi yule mama, nikawa namwangalia hivi.
Ah.
Akasema, nikawa nasema moyoni hivi, ni kweli? Nikamuuliza unasemaje?
Eh.
Nimeshaongea, nimemaliza. Mimi sio binadamu wa kawaida.
Mm. Eh.
Mone.
Eh. Aha.
Akaondoka bana.
Mm.
Sasa mimi nikabaki na yule mtoto. Sasa nikawa najiuliza, anasema yeye sio binadamu wa kawaida.
Ndio. Mm.
Ninavyomwangalia mimi ni binadamu kabisa.
Yeah.
Mone, lakini anasema mimi sio binadamu wa kawaida.
Yeah. Ndio.
Naone. Nikasema na yule mtoto ninavyomwangalia ni mtoto kabisa mzuri tu.
Eh.
Mone.
Eh.
Rangi yetu tu kabisa sisi hivi Afrika hii.
Wa Afrika. Mm.
Bwana, yule mtoto nilikuja nikakaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Eh. Eh. Aha.
Nimo ndani nimekaa.
Eh.
Nikaanza nikamwangalia vizuri yule mtoto.
Mm.
Hiyo siku alivyoamka yule mtoto, makucha marefu.
Mikononi.
Amerefuka hivi makucha hivi yule mtoto yule. Si mpaka nikamwogopa. Akasema kumbe ni jini.
Okay. Ah.
Muone.
Ah.
Mtoto yule makucha marefu bro.
Okay.
Mm.
Nikaanza kusema hivi, kumbe nimeoa jini. Kawa nasema tamaa za hela hizi, kumbe alikuwa ananipa hela nyingi hivyo, kumbe huyu ni jini.
Mhm. Yeah. Okay.
Nikabaki kuguna tu.
Yeah.
Kweli hiyo siku sikulalaga mle ndani.
Au kulala.
Nikaogopa kabisa kuingia mle.
Mm.
Nilimaliza kama siku mbili sijaingiamo.
Mm. Mhm.
Siku ya tatu nilivyofikamo, lakini yule mtoto sikumkuta.
Eh. Ndani.
Yule mtoto sikumkuta na sikujua kaenda wapi.
Eh. Aha.
Umeona?
Ndio.
Kwa kweli nilibaki tu na ule mshangao sasa, hivi kinachonitokea tokea haya ni kweli?
Uamini.
Siamini kilichotokea.
Yeah. Mm.
Basi bana, nikaendelea tu kukaa tu na maisha ya kawaida kawaida haya haya. Tamaa tamaa zangu hizi za hela hivi hivi, kutaka hela za haraka haraka.
Eh, eh, eh.
Umeona? Nimekaa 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 kweli muda mrefu.
Mm.
Yaani tena hapo sasa nikawa naogopa kabisa wanawake.
Mm. Okay.
Umeona? Nikawa naogopa kabisa hata kidogo. Yaani kila ninayemuona nikawa naona labda ndio yule yule.
Mm.
Kila ninayemuona nikawa namuona ndio yule yule.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Sasa nikaona sasa nifanyeje? Na kazi hizi za uvuvi ndio nilishazoea.
Yeah. Ndio.
Nikasema hapana bana.
Ah.
Mimi kazi ya uvuvi siachi. Nitaendelea nayo hivyo hivyo. Na kweli nikaendelea kufanya hapo ile kazi.
Aha. Eh.
Nimefanya ile kazi. Siku moja bana, nikaja tena nikapata mama mmoja.
Mm. Ndio. Ni mama. Mm.
Mmoja tu
Okay.
ananiambiaje?
Ndio.
Kutukizia ananiambia hivi yule mama, we kijana, na
Ah. Ah.
njoo.
Okay.
Nikasema nije, njoo.
Mm.
Nikaenda. Nilivyoenda yule mama ananiambiaje, wewe kuna sehemu nimemwona mwanao.
Mm. Mm.
Nikasema
Kuna sema mwana mwanao?
yule uliyemtelekezaga mle ndani.
Eh. Aha.
Nikajiuliza huyu mama amenijuaje?
Eh.
Au alinionea wapi?
Mm.
Nikamwambia mama, mimi sijaweza kuacha kutelekezaga mtoto, wala mimi sijaweza kuzaa mtoto.
Mm. Ndio.
Akasema wewe unabisha kabisa kweli, leo ndio unanikataa mimi?
Mm.
Si ndio ulikuwa umenioa wewe?
Mhm. Eh.
Si ulikuwa umenioa kabisa wewe, nikakuletea na mtoto?
Okay.
Au kwa vile leo nimekuja nimebadilika?
Aha.
Bro, nilidondoka chini ghafla nikazimia.
Eh.
Sikuamini. Sababu ananiambia wewe si ulikuwa umenioa kabisa wewe, ukawa unaniomba mtoto nimekakuzalia nikakuletea.
Ndio.
Na ukamtelekeza ndani ukamkimbia. Kwa hiyo anakimbia mtoto kisa eti siku mbili tu ameshaota makucha marefu.
Mm.
Ndio unasema kwamba ni jini.
Mm.
Haya, mimi ni jini.
Mhm.
Kwa hiyo unanipenda au nipendi?
Okay.
Bro, niliingia tena kwenye msara mwingine ambao sikutegemea kabisa tena. Nikasema nakotoka na huku nakoenda tena ndio yale yale.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Umeona? Bro, yani kwanza pale alipokuwa ananiambia vile, nilidondoka chini.
Eh.
Kwenye macho ya kawaida ya watu hawamuoni, ila mimi ndio namuona.
Ah. Ah. Okay. Mm.
Na hata pale nilipodondoka chini pale, watu tu walishtukizia tu wanaanza kusema huyo mbona amedondoka, amekuaje?
Yeah. Ndio.
Umeona?
Eh.
Watu tu ndio ile kuja kunibeba pale. Lakini sasa yule kwa macho ya kawaida hawamuoni.
Haonekani. Mhm.
Nikakaa, nikabebwa, nikapelekwa sehemu kulikuwa na dokta mmoja hivi.
Mm. Mm.
Akadai kwamba labda huyu mtu ni mgonjwa.
Sawa.
Sababu hawakujua kinachoendelea, wakasema huyu mtu ni mgonjwa.
Ndio.
Wakaenda wakanipeleka kwa yule dokta. Dokta akasema huyu mbona hata haumwi.
Eh.
Umeona?